Ilikuwa ni moja kati ya kikundi hatari kikiongozwa na bibi mmoja wa kumuita Zaza, na hakika matukio yao kila mmoja yalikuwa yakimshangaza. Ukikutana nao wanakupukutisha kila kitu, mambo ya loba za mbao na kukaba kwa visu, na kilikuwa kinanuka wiki baada ya wiki, yani kila siku, na mbaya zaidi harafu kwao sio ishu. Na leo walimnasa huyu bodaboda wakamsaula kila kitu, akajikuta wamemwacha hana hata buku. Sasa hiki kilikuwa ni moja kati ya kikundi ambacho kilikuwa kikiogopeka sana hapa mtaani, kikiongozwa na huyu bibi mmoja wa kumuita Zaza. Na hapa sio mamtoni bali ni magetoni ambako huyu bibie Zaza anaishi. Na leo hii mama mwenye nyumba alikuwa amekuja kumdai kodi.
Zaza, Zaza, nilipe kodi yangu, la sivyo nitatoa vitu vyako humu ndani. Nimesema nilipe kodi yangu, miezi 6 sasa hivi hujalipa hata 10.
Lakini bibi wa kumuita Zaza kwa jeuri na kejeri akajikuta amekaa kimya, hajajibu chochote, na huyu mama mwenye nyumba akaona bora nichomoke. Sasa siku ambayo inafuata Zaza alipita karibu na kituo cha polisi na ndipo aliokota hizi nguo za maafande.
Sikia, kwenye kikundi chetu hizi nguo ndio tutaenda kufanyia utapeli pamoja na uhuni mtaani. Hizi nguo sasa hivi watatukoma kitaani, ngoja tukazivae.
Kweli wakazivaa hizi nguo akaingia mtaani, na walikuwa hawana utani. Ukikutana nao wanakudai mpaka kodi ya kutembea barabarani. Sasa mpaka ikawa tafulani. Leo mafande walikuja kuwanasa na wawili wakachomoka, na huyu bibi mmoja akanaswa, na huyu aliyekamatwa alikuwa ni bibi wa kumuita Zaza. Akaletwa kituo cha polisi, lakini baadaye akaja huyu mwamba mmoja akaja kumtolea dhamana huyu bibi wa kumuita Zaza, akatoka kituo cha polisi. Na hapa kituo cha polisi leo amekuja kuletwa afisa mmoja anakwenda kwa jina la Rai. Rai ndiye atakuwa mkuu wa hichi kituo cha polisi hapa pembezoni ya mji. Na hili kundi la akina Zaza hawa mabibi mtaani wanazidi kufanya vitisho na kuleta vurugu la kufa mtu. Lakini huyu bibi wa kumuita Zaza baada ya kurudi magetoni anakuja kutambua anadaiwa kodi na huyu mama mwenye nyumba bado, akijicheki mfukoni hana hata pesa, na ndipo akajua kumbe maafande baada ya kuninasa walinibebea kila kitu mpaka pesa. Ikabidi arudi tena kituo cha polisi, na kilichomleta hapa ni kudai pesa yake.
Mafande, mimi sicheki na nyinyi. Mlivyonikamata juzi nilikuwa na pesa zangu kwenye mifuko. Nataka pesa zangu, la sivyo kitaumana hapa hapa kituoni. Nawaambieni, leteni pesa zangu mafande. Mliniibia pesa zangu kwenye mifuko, nataka pesa zangu.
Lakini maafande walimtimua huyu bibia na bibia kufanikisha kuondoka na pesa tena. Sasa atatoa wapi tena pesa ya kodi bibia sasa? Na ndipo ikabidi arudi mtaani akiwa na kundi lake, wakakutana na huyu bibia wakamtemesha sound. Bibia akaja kujikuta kaibiwa kila kitu.
Kumbe ni wale mabibia walivyokuwa wananiongelesha pale, wameniibia kila kitu. Sasa hawanijui, naenda polisi.
Bibia akafunga safari kuelekea kituo cha polisi na anakuja kuwaachana maafande kilichotokea. Huyu bibia mmoja afande mwenye hasira na sasa akafunga safari kuelekea mtaani kwenda kumtafuta huyu bibia wa kumuita Zaza, na baada ya kumpata Zaza akanaswa akapelekwa tena kituo cha polisi kwa mara ya pili. Bibia wa kumuita Zaza baada ya kuletwa kituo cha polisi, siku moja baadaye wale marafiki zake wakaja hapa kwa ajili ya kumtolea dhamana, lakini zinazuka tafrani kubwa, makelele makubwa hapa kituoni, maafande wa Kigoma kumwachia huyu bibi wa kumuita Zaza wakidai ya kwamba lazima alipe kile ambacho amekiiba. Kelele zikawa ni kubwa mpaka huyu mkubwa wa maafande akaja.
Mnapigizana kelele na wahalifu eh? Na nyinyi wahalifu mnapigizana kelele na maafande. Nauliza kuna nini hapa? Mkusikia huyu dada huyu ameletwa hapa na kesi ya kumnyang'anya mdada wa watu pesa zake pamoja na simu. Mna ushahidi? Mna ushahidi ambao unaonesha huyu dada amenyang'anya hiyo pesa pamoja na hiyo simu? Hatuna ushahidi, lakini ameletwa tu hapa na hiyo kesi. Sasa mnawezaje kumkamata mtu pasipokuwa na ushahidi? Na mlivyo kwa wajinga, mnasema upelelezi utaendelea yeye akiwa ndani. Hakuna sheria ya namna hiyo. Mnavyoenda kumkamata mtu, hakikisha mmeshapata ushahidi wake na kila kitu. Embu mwacheni huyu bibia aondoke hapa. Na nyinyi mabibia wezi, sitaki tena kusikia makelele hapa. Embu poteeni hapa mara moja. I'm not your friend my friend.
Bibi akaita Zaza akaropoka, namna gani afande tena unaongea broken?
Embu nimesema poteeni hapa.
Basi wale mabibia wakarudi mtaani na ilikuwa ni sherehe kwao baada ya kusamehewa na yule afande mkuu. Sasa yule afande mkuu kumbe ni mpelelezi na ni moja kati ya afande ambaye anaifanya kazi yake vizuri kinoma, anapeleleza, anajituma, anafanya kazi usiku na mchana. Sasa hapa ni upande wa pili ambako huyu bibia wa kumuita Zaza anaishi magetoni, ili anafika tu hakuamini kile ambacho anakiona. Anashangaa hapa magetoni kwake anakuja kutolewa kila kitu. Mama mwenye nyumba amechoka.
Nimekuambiaje? Hujalipa kodi yangu ni mwezi wa 7 sasa hivi, na kutolea kila kitu hapa ndani. Naenda kupangisha hiki chumba kwa mtu mwingine na sitaki kukuona hapa tena. Kabla sijakuitia polisi, hebu chomoka hapa, potea.
Bibi wa kumuita Zaza aliwaza na kuwasua, lakini akaona hapana, na ndipo ikabidi atoke mkuku mkuku kwenda kuita lile tagi la wanaye wahuni mtaani. Walipokuja tena hapa kwa mara ya pili, walimkanda huyu mama mwenye nyumba makonzi vitasa vya hela kama yote hivi, na mama mwenye nyumba akaona usintanie, na ndipo ikabidi aende.
Polisi na sasa pamoja na marafiki zake wahuni wote wakadakwa na kupelekwa polisi, na hakuna mtu akuja kuwatolea dhamana tena. Walisota lumande mpaka wakaanza kuwaza bora tungesoma, lakini ndio tulikimbia umande. Waliendelea kusota kituo cha polisi pasipo kupewa dhamana kwa siku kadhaa, na ndipo baadaye hawa jamaa wakaja kuwatolea dhamana hapa kituo cha polisi. Lakini baada ya hawa mabibia wengine kuachiwa, huyu afisa mkuu wa polisi akasema,
Embu nileteni huu bibie, nileteni huu bibie wa kumuita Zaza. Kila siku yana kesi tu hapa kituoni. Hii ni mara yake ya tatu kuja hapa sasa tangu nimefika hapa kazini. Embu nileteni huyo mtu huko ofisini kwangu.
Kwali bibi wa kumuita Zaza akaja kuletwa kwa huyu mkuu huku ofisini, na ndipo mkuu akamuuliza,
Wewe una shida gani? Kila muda una kesi tu hapa kituoni. Una shida gani wewe bibie?
Lakini mara ghafla majibu ambayo alianza kutoa huyu bibi alimshtua huyu afande.
Afande nikwambie, afu unajua ni mzuri sana yani, mtoto mraini. Nimetokea kukupenda huwezi kuamini. Yani napenda nipate vijana kama wewe hivi afande. Na hisi ndo nitatulia. Yani nimetokea kudata na wewe afande eti. Jinsi ambavyo unaongea unanichanganya. Yani labda pengine ungenikuna ndio ningetokea kutulia niache hayo mambo ya kiuni. Afande akajibu, pumbavu, shika adabu yako, lijinga likubwa wewe. Nakwambiaje, ukija tena hapa kituo cha polisi sasa hivi utapelekwa jela.
Basi bibi wa kumuita Zaza ikabidi awe mpole baada ya kusikia jela tena, na huyu bibi ikabidi amwahidi kitu afande. Alimwambia,
Afande, sikia kitu, mi naomba nishirikiane na wewe kwenye upelelezi, nitakusaidia kugundua wahalifu kibao tu. Mimi nawajua huko mtaani wahalifu waliko, nitakusaidia kupeleleza wahalifu, naomba nishirikiane na wewe.
Basi kweli afande akakubali kushirikiana na huyu bibi wa kumuita Zaza kwa sababu anaamini huyu bibi kwa sababu anatokea mtaani huenda kwa asilimia kubwa ikawa anawafahamu wahalifu. Kweli huyu bibi akaanza kushirikiana na afande, na ukimtazama huyu bibi ni vile tu jinsi ambavyo anajiweka, lakini ana shepu unajua. Oh, ukimtazama unamuona bibi Zaza amebarikiwa. Basi ukaribu na ushirikiano wa bibi Zaza pamoja na huyu afande ukaendelea. Bibi wa kumuita Zaza akaendelea kutoa upelelezi wa kutosha kwa huyu afande na ukaribu wao ukazidi kuwa ni mkubwa. Sasa pana moja ya huyu bibi afisa wa polisi wa kike hapa kituoni, kumbe alikuwepo akimpenda kinoma huyu afisa wa polisi mkuu wa kumuita Ray, na ndio anaona sasa hivi huyu bibie wa kumuita Zaza ana ukaribu na huyu mkubwa wake wa kazi wa kumuita Ray. Huyu bibi afisa wa polisi ikabidi aanze kuleta mitego ili ampate huyu mkubwa wake wa kazi. Mara ile ghafla kaachia kifua wazi, matiti nje. Mara huyu mkuu afisa wa polisi anakuja, mwamba wa kumuita Ray.
Wewe afande, mbona kifua chako kiko wazi? Unanitega? Aka mimi sikutegi. Embu funga vishikizo vyako mara moja. Ala, iheshimu kazi yako.
Basi huyu afisa wa polisi wa kike akaendelea kuleta mitego kwa huyu mwamba wa kumuita Ray, mkuu wa polisi, lakini bado akakabibie, akaendelea kumfuata mpaka ofisini, kanamletea mitego na mitego na mitego, lakini bado hakakumpata huyu mkubwa wa polisi.
Aha, nimeshajua. Yaani huyu mkubwa wa polisi ananikataa mimi, itakuwa anampenda ule bibi wa kumuita Zaza, yule bibi wa mtaani, kwa sababu naona wana ukaribu karibu, afu si uelewi. Kila saa tu wako wote. Sasa nitaenda kumtafutia kesi yule bibi Zaza, ataenda kuishia jela, hanijui mimi.
Huyu afande wa kike alichoamua kufanya ni kukamata moja kati ya bunduki na kwenda kutegesha kule nyumbani ambako bibi Zaza anaishi. Na mara ghafla siku moja ikabidi afanye operation ya kuja kufanya ukaguzi hapa nyumbani kwa Zaza, na mara ghafla wanamkuta huyu bibi Zaza anamiliki bunduki. Sasa hajui bunduki imekujaje.
Afande sikieni, mimi sijaimiliki hata bunduki. Mimi namiliki visu tu mndani, navyo nakatakatia mboga tu. Mnanikamata tu hapa mnanionea bure. Sijawahi hata kutumia bunduki mimi. Hebu kaa kimya. Kaa kimya nimesema. Chochote ambacho naendelea kuongea hapa kitaenda kutumika kama ushahidi mahakamani. Ni bora ukae kimya tu bibie. Tunakunasa leo.
Huwezi kuamini bibi wa kuita Zaza alinaswa akiwa na kesi ya kukutwa na hii bastola hapa nyumbani kwake, lakini bibi sasa hajui ni nani ambaye kamwekea hii bunduki maskini. Dosa lale, bibi anakuja kuletwa selo, na hata huyu mwamba mkuu wa polisi wa kumuita Rai hakuamini bibi sasa amekutwa na bunduki nyumbani kwake. Oh, ikabidi huyu mwamba wa kumuita Rai aanze kufanya upelelezi ajue ni nani ambaye kaenda kumtegesha hii bunduki pale nyumbani huyu bibi wa kumuita Zaza. Kipindi chote hicho bibi Zaza akiwa anazidi kusota rumande, akiwa amekutwa na kesi ya kumiliki silaha kinyume cha sheria, na huku mkuu wa polisi mwamba wa kumuita Rai anazidi kufanya upelelezi ajue ni nani ambaye kamtegeshea hii bunduki, na ndipo ikabidi aende kwa rafiki yake mmoja wa sasa na kumuuliza ile bunduki imetoka wapi, na ndipo huyu bibia akajibu ya kwamba
yule dada ambaye unafanya naye kazi pale kituoni, yule afisa wa polisi wa kike yule mdada ndio alinipa mi bunduki. Alisema niende nikaitegesha kule geto kwa sasa, na akanigea pesa. Kweli mimi nikaenda kuitegesha ile bunduki pale kwenye kochi, na alidai ya kwamba nataka amtafutie kesi huu bibi sasa afungwe kwa sababu anakupenda wewe, hataki kukuona wewe pamoja na Zaza mko pamoja. Kwa hiyo bibi sasa hana makosa yoyote, hajawahi hata miliki bunduki, na ndio maana hajui chochote kile kuhusiana na hiyo bunduki.
Kweli huyu mkuu wa maafande ikabidi arudi kule polisi, na sasa kinageuka kwa kwake na yeye huyu Bibi ambaye alimtegeshea bunduki ule dada wa kumuita Zaza. Huyu afande wa kike ananaswa na kesi yake inapelekwa mahakamani, na huyu bibi wa kumuita Zaza kuanzia leo anakuwa huru. Lakini kiukweli kabisa huyu afande wa kumuita Rai alikuwepo akimpenda huyu dada wa kumuita Zaza licha ya kwamba hajawahi kumwambia. Basi hii leo huyu mkubwa wa maafande alikamata zawadi na kuja hapa nyumbani ambako bibi Zaza anaishi, na alidai ya kwamba amekuja kumletea hizi zawadi na huyu afisa wa polisi Rai, na ndipo ikabidi aeleze ukweli.
Sikia Zaza, Zaza, haijalishi kwamba ulikuwa ni binti wa aina gani, mimi nimetokea kukupenda sana Zaza. Ni binti mmoja ambaye ni mwaminifu na umetulia pia. Niliona jinsi ambavyo ulikuwa unafanya kazi yako vyema, ile kazi yako ya upelelezi. Nataka tuwe pamoja, halafu tutahamia Abuja, tutaanza mapenzi yetu huko, na wewe utakuwa mpelelezi ukiwa Abuja na mimi nitakuwa afisa wa polisi huko.
Basi kweli baadaye bibi wa kumuita Zaza ikabidi akubali kuwa na Rai kwa sababu hata na yeye pia alikuwepo akimpenda huyu mwamba wa kumuita Rai. Hapa ndipo mahusiano yao yalipoanzia na hapa ndipo ilikuwa ni mwanzo wa wao kwenda kuishi Abuja. Na wakiwa kwenye gari, huyu afande akamwambia Zaza, Bibi kwa sababu alikuwa ni tomboy muuni wa mtaani, huwezi kuamini hajui hata kukisi.
"Embu ni kisi."
Basi wakafundishana kupiga na kisi siku hiyo kwenye gari, na hapa ndipo ilikuwa mwanzo wa maisha mapya kati ya huyu bibia wa kumuita Zaza pamoja na huyu afande, na hapa ndipo ilikuwa mwisho wao baada ya kwenda kuanza maisha yao mapya huko Abuja. Na huu ndio ulikuwa mwisho mtamu kinoma msee.
Big up na big time pia kwa wewe ambaye ulikuwa unaisikiliza na kuitazama kupitia Robotingwa TV. Mimi naitwa Roboti nikikutangazia live kutoka Mikocheni B, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini nikwambie tu ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online pamoja na movie MTZ Store. Kwa mbali dakika za baadaye, always still ni mtu ambaye hujawahi kuniangusha, DJ Fresh Movies Online tulikuwa naye sambamba pia. Tukutane ndani ya next review. Mimi nikwambie bye bye na uchao.